الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا كريم يا الله يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na ziliomo ndani yake, asiyekuwa na mfano wala mshirika, aliyepwekeka, alwahidul ahad alfardu samad, ambaye hakuzaa wala hakuzawa, alladhi lam yalid wa lam yulad. Shukrani zote na sifa njema zote za mstahiki yeye peke yake. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj. Pamoja na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliyetueleza kwa kuwa hakuna yoyote katika ummati wangu ambaye ataniswalia na atanisalimia ila nitamdegeshea salamu kwa jina lake na kwa jina la babake. Yani ukisema salatu wasalamu alayka ya Rasulullah, na yeye akwambia wa alayka salam ya fulan bin fulan, amani iwe juu yako wewe fulan mwana fulan. Katika ilmu al-maknun, ilmu zilizofichamana katika ahadith sahiha, ukirudi katika kutubu sunna utapata maelezo kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa awazungumzia masahaba kuhusu kumswalia yeye na kumsalimia yeye, akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniakilishia malaika ambaye yasimama katika kabri yangu, hakuna yoyote ambaye atanisalimia katika ummati wangu ila malaika kama yule amepatiwa orodha ya majina yote. La tastaghrib, yani usishangae vipi malaika huyo atapatiwa orodha ya majina ya watu wote wa duniani. Ni yule yule ambaye amempatia malaika huyo, ni yule yule ambaye wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Mtume asema kwamba Mwenyezi Mungu amempatia malaika huyo orodha ya majina ya watu wote. Kwa hivyo hakuna yoyote katika Waislamu atakayemsalimia Bwana Mtume Muhammad ila malaika kama yule humwambia Rasulullah, hapa zimekuja salamu za fulan bin fulan. Mtume naye aseme wa alayka salam ya fulan bin fulan. Yani fakhr Kubwa sana. Yani wewe jina lako Abud bin Muhammad utatajwa na Bwana Mtume Muhammad, wa alayka salam ya Abud bin Muhammad. Fakhr kubwa sana. Hasa naipata vipi fakhri kama hiyo? Kutoa milioni ama kutoa shilingi ngapi? La hasha wakal, ni kusema tu assalamu alayka ya Rasulullah. Na ndio akatwambia kwa kuwa yoyote ambaye ataka nimtaje mno, yani jina lake nilitaje sana, aniswalie mno, hasa lailatal jumaa wa yawm aljumaa. Alipatia jina kwa lailatal gharra wa yawm alazhar, yani usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Aliposema akthiru min as-salatu wassalamu alayya lailatal gharra wa yawm al-azhar, niswalieni na kunisalimia mno sana usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Ilipokuwa katika upande hono watu wengi pengine hawatovutikiwa, yani kuna watu hawaoni kwamba waona si chochote si lolote kutajwa na Bwana Mtume Muhammad. Yani mtume kutaja ndo nini? Mtume akajua kwamba katika tabia yetu sisi binadamu, especially sisi wanaume, tumeumbwa na matamaniwa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama. Yani mwanamume asiyependa mwanamke ana nuksan. Zuyina li tabi'at al insan, mwanamume ameumbwa na matamaniwa ya kupenda jinsi nyingine ambayo imeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alieleza wajaala, akajalia azawjaini dhakara wal untha, mbegu mbili ya kiume na ya kike. Sasa kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ajua uzito na thamani na faida inayopatikana wakati Muislamu akimswalia na akimsalimia, alitia maelezo ya faida kupata wanawake wengi, na tena si wanawake wa kiduniani, yani mahurul ain, akituambia wa aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fil janna, atakayeniswalia sana basi atapata wanawake wengi zaidi peponi. Swalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi. Katika siku kama hii tukufu, siku ya Ijumaa, siku ambayo tumewekewa ibada kama hii kuitikia na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Haya ni madhahir katika madhahiri ya at-taqwa, katika madhahiri ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufunga shughuli zetu, kufunga makazi yetu, kufunga maduka yetu, kuacha kwenda kupumzika katika ayam, siku kama hizi ambao wengi walia joto lingi, tukaja tukabanana sehemu ndogo kama hini katika nyumba iliyokuwa kubwa miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni madhhar min madhahir ya kwamba sisi tudhihirisha kuitikia mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Na lao ingelikuwa hakuna lazima hiyo, hatufanyi haya kwa kuwa ni mazoea kwamba ikifika siku ya Ijumaa mazoea Muislamu haenda msikitini. La hasha wakal. Kwani kuna Waislamu wangapi ambao ni Waislamu waqirri kwa kuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini hawana ile intibah ya kwamba sisi ni lazima tuitikie mwito kama huo. Wengine bado waendelea na biashara zao, wengine ndio waanza sasa kusafiri kwenda katika makazi yao, wengine ndio waanza sasa kufungua shughuli zao. Walakin ilipokuwa iko katika nyoyo zetu athar ya kuhuisha maana ya taqwa, tukadhihirisha athar kama hini na madhhar kama haya katika madhahiri ya kuthibitisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sisi ya Rabbi pamoja na taksiri tulionazo, walakin tudhihirisha kwamba bado tuitikia mwito wako katika ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu zilizoko katika Qur'ani, mojawapo hii ni tumeweza ya Rabbi kuitikia pamoja na kuwa hatukiipatia haki yake. Al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi alayhi rahmatullah asema awwalu bid'a dhaharat fi al-Islam, bid'a ya kwanza iliyozuka katika Uislamu ni taakhur almuslimin, ni kuchelewa Waislamu kwenda Ijumaa. Alipokuwa aeleza katika mshororo wa maneno ya kuwa kanu yakhrujuna bilqanadil, ilikuwa wakitoka na kandili. Sio kama tunajua kandili, yani taa zile za kandili, taa za vikopo, katika baada alfajiri, kuwa bado mwangaza haujatokeza, huenda tayari wakajitayarisha wakatoka na kandili zao, kwa kuwa hakuna mataa, magiza, njia mabonde mabonde, wakienda Ijumaa. Akisema hii awalu bid'a, walakin ma'a dhalik, pamoja na hayo, kwa kuwa tumeipoteza haki yake, lakini bado ya Rabbi tudhihirisha kwamba sisi tukogopa wewe, yani tudhihirisha madhhar ya kwamba iko kwetu sisi athari ya taqwa, nao ni kuitikia mwito kama hunu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Ijumaa kama hii ambayo tumewekewa kupatiana wasia Waislamu wamuogope Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia miongoni mwa madhahir ya Muislamu kuweza kuingia katika fungu la almuttaqin, fungu la wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ta'dhim ma 'azzamahu Allah, ni kukitukuza kile alichokitukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala, kukipatia kipawa mbele kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipatia kipawa mbele. Ta'dhim sha'airillah, kutukuza na kuyafanya makubwa na kuyapatia heshima sha'airillah, changavu za Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani mambo ya Mola aliyoyaweka katika dini. Mwenyezi Mungu akituambia waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, na yoyote ambaye atatukuza, waman yu'adhim, yoyote ambaye atatukuza sha'air Allah, mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha, hakika ya hilo ama hakika ya hayo ama ya hilo kuyatukuza sha'airillah min taqwal qulub, ni miongoni mwa uchamungu wa nyoyo zilizoumbwa kwetu sisi binadamu. Yani pasi na kurudi katika Qur'ani, pasi na kurudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, pasi na kwenda katika vitabu, twendeni tu katika akili zetu. Hal fi dunia, je, katika dunia hii hunaka man adhamahu Allahu a'zam min Muhammad ibn Abdullah, pana aliyepatiwa kipawa mbele na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Bwana Mtume Muhammad? Aljawab la hasha wa kalla. Hunaka a'zam min Muhammad bin Abdullah? Hakuna. Yani Mwenyezi Mungu atuambia miongoni mwa ucha Mungu ni kukitukuza kile kilichotukuzwa na Mola, kuyatukuza mambo ya Mola. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sasa katika dunia mzima tutizame katika zilotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna aliyetukuzwa na Mola zaidi ya Muhammad ibn Abdullah? La hasha wa kalla. Muulize malaika atakwambia la hasha wa kalla. Muulize jini atakwambia la hasha wa kalla. Muulize binadamu mwenye insaf, mwenye akili yake atakwambia la hasha wa kalla. Hata yule asiyekuwa Muislamu aliyeandika watumia waliofaulu katika dunia, ataandika wa kwanza ni mtu wake anayemtaka yeye, lakini wa pili ataweka nani? Muhammad ibn Abdullah. Japokuwa huwezi kushindanisha upanga na fimbo, yani huwezi kusema fimbo hii, upanga huu ni bora kuliko fimbo hii, nitakuwa ule upanga umeukosea adabu. Walakini kwa fikra zake, kwa kuwa yeye si Muislamu, aliweka watumia, akaweka wa kwanza ni Isa ibn Maryam, kisha wa pili asema ni Muhammad ibn Abdullah. Kwa hivyo ina maana kwamba kila mwenye akili yake ambaye ana insaf atakwambia katika dunia mzima hakuna aliyetukuzwa na aliyefanywa mkubwa zaidi ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak, na tumeinua utajo wako Muhammad. Na ukiyataka hayo ni mengi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompeleka Bwana Mtume Muhammad safari ya Isra na Mi'raj, alifika sehemu na muttafaqun alayhi baina a'immati al-Islam kwamba Sayyidina Jibril alayhi salam alifika sehemu akamwambia Sayyidina Rasulullah, likulli maqamin rijal, yani kila sehemu pana watu wake.
Yani sasa imefika sehemu mimi Jibril kama Jibril mkubwa wa malaika wote, aminul wahi, hapa siwezi kunyanyua hatua yangu. Amwambie Bwana Mtume Muhammad, in jawazta ikhtaraqta wa in jawaztu ihtaraqtu. Lugha ya Kiarabu ukibadilisha kidogo yabadilisha maana. Tofauti ni he na khe peke yake. In jawazta, ukiendelea Muhammad, ikhtaraqta, utapasua hizi pazia zote, utafika mpaka huko mbele. Wa in jawaztu, na mimi Jibril nikiamua kunyanyua hatua yangu, ihtaraqtu, nitateketea. Pule ametia kitone, huko ameondosha kitone. Kwa hivyo tofauti baina ya Jibril na Sayyidina Rasulillah ni kitone peke yake. Ikhtaraqta, ihtaraqtu, wewe utapasua, mimi nitachomeka. Kwa nini Sayyidina Jibril asema? Kwa sababu ajua kwamba ma hunaka a'dham man a'dhamahu Allah, hakuna katika dunia mzima ambaye amefanywa mkubwa zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio wakatuambia wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyina Muhammad famil an ash-shiqaqi, yani afdalul khalqi ala al-itlaq, bora wa viumbe wote kwa itlaq, pasi na taqyid kwamba baada ya Sayyidina Rasulillah sio la, afdalul khalqi ala al-itlaq, bora wa viumbe wote, yani itlaqan bimaana hatukutia afdalul khalqi ala al-itlaq katika bani Adam, la, afdalul khalqi ala al-itlaq bimaana jami'ul khalaiq, viumbe wote, bora wa viumbe wote Sayyidina Muhammad. Hakuna malaika muqarrab wala nabiyyun mursal wala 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 katika walioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Muhammad ibn Abdullah. Tayib, ikiwa tumeelewa na ulimwengu mzima ulama wote wamekubaliana na Qur'ani yatueleza wazi kwa kuwa hakuna a'dham min Muhammad ibn Abdullah, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia athar ya taqwa katika moyo wako ni ta'dhim ma 'azzamahu Allah, ni kutukuza kilichotukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anta ka muslimin kaifa 'azzamta Muhammad, wewe kama Muislamu Muhammad umemtukuza namna gani? An-nabiy al-ummi alladhina yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, mtume ambaye ni mtukufu wa daraja, an-nabii mtukufu wa daraja, al-ummi asiyesoma kilichoandikwa, alladhi mtume ambaye yajidunahu wampata maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, ameandikwa kwa wao katika Taurati na Injili. Yaamuruhum bil ma'ruf, awaamrisha wao mema, wayanhahum 'anil munkar, awakataza maovu, wayadau anhum israhum wal aghlal allati fi a'naqihim, na awaondoshia wao mazito walionayo. Tafsiri fupi, falladhina amanu bihi, wale ambao wamemwamini Muhammad, waazzaruhu, wakamtangaza, bimaana azzaruhu bimaana adhamuhu, wakamtukuza. Ukirudi katika tafasir ulama wakwambia Mwenyezi Mungu akasema wale ambao wamemwamini kwanza, kisha waazzaruhu ay waadhamuhu wawaqaruhu, wakamtangaza na wakamtukuza na wakampatia kipaumbele. Kisha wattabau an-nur alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata Qur'ani aliyoteremshiwa. Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungamanisha kufaulu kwetu sisi Waislamu katika vifungu hivi vitatu: al-iman bi Muhammad ibn Abdullah, kumwamini Sayyidina Rasulullah kwanza. Ina maana wewe ukija sema kwanza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, naamini kuwa Mola ni mmoja na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni mtume Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, alladhina amanu bihi wa azzaruhu. Hatua ya pili uwe na hatua ya ta'dhim Muhammad. Hatua ya pili uwe na hatua ya kumtangaza Muhammad. Ndio hatua ya pili alioeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya tatu, kwa kuwa tabia ya binadamu huchelewa kufuata na kukubali, Mwenyezi Mungu ndio akaiweka mwisho, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Sasa ukisimama kwamba Wewe wamtangaza Muhammad, wewe mwenyewe una taksiri, hujamfuata Muhammad. Naam, na taksiri. Muhammad sijamfuata mimi kupiga mswaki, Muhammad sijamfuata kukata kucha zangu siku ya Ijumaa, Muhammad sijamfuata kuvaa nguo nyeupe siku ya Ijumaa, Muhammad sijamfuata kupapasa kichwa cha yatima katika siku ya Ijumaa, Muhammad sijamfuata katika kupaka manukato siku ya Ijumaa. Muhammad leo ni siku ya Ijumaa peke yake. Yaani sijakuona katika siku ya Jumamosi wala Jumapili wala Jumatatu wala Jumanne wala Jumatano wala Alhamis. Ijumaa peke yake Muhammad sijamfuata. Lakini ninao katika baadhi ya mambo ambayo unamfuata Muhammad. Wewe ni mlevi, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Ndiyo, yani kuasi kwangu, maasi yangu hayanipingi kwa kuwa nampenda Muhammad na nampenda Mungu wangu. Naam. Yani maasi yangu hayapingi kwa kuwa mimi nina dalili ya kwamba nampenda Muhammad na nampenda Mola wangu. Katika sahih hadithi ya sahaba radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, Nu'man ama Nu'aym al-Ansari, aliyekuwa mlevi, aliyekuwa akilewa kila usiku na ukipambazuka asubuhi akienda katika mlango wa Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, nimefanya ile. Sasa asimamishiwa haddu sharibil khamri. Katika hudud ziliyoko katika Uislamu ni kupigwa mbati kam 40 jalda, mbati 40. Na asli ya haddi ya ulevi si ulevi wenyewe. Ulama waeleza kwamba asli ya haddi ya ulevi ni kwamba ule mlevi akilewa akili yake hupotea, na akili itakapokuwa imepotea ulimi huwa umeachilika. Ulimi utakapokuwa umeachilika huzungumza anayoyataka. Akizungumza husingizia na akatukana, na hadi ya anayesingizia ni kupigwa mbati. Ni haddul qadhf, hadi ya kusingizia ama hadi ya kumkosea mtu adabu, si ule ulevi wenyewe. Akapigwa mbati akaenda zake. Siku ya pili usiku ukiingia akalewa tena akarudi. Sasa takarara tikraran, yani mara nyingi ikawa imekariri. Hana sahaba huyo, sahaba wa Mtume Muhammad, katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawawi sawa katika nyinyi masahaba wale ambao walioislimu na wakachangia katika dini kabla ya mwaka wa 8 Hijri, kabla ya fathi Makkah. Hao daraja zao ni kubwa zaidi kuliko wale ambao walikuja baada yao na wakapigana na wakatoa mali yao wakachangia katika dini. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu asema wa kullan, na kila mmoja katika masahaba, hakuna yoyote katika masahaba, wa kullan, kila mmoja katika masahaba wa'ada Allahu alhusna, Mwenyezi Mungu amewaagizia pepo, kwa sababu wao radhiallahu anhum wa radu anhu. Hatta hadha sharibu alkhamri ya Rasulullah, hata huyu mnaojitemba. Wakati gani Mtume asema maneno hayo? Wakati Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ya Rasulullah, nipe ruhusa nimkatile mbali kishingo yake. Yani kila siku wewe bana waletwa kwa Bwana Mtume Muhammad, umelewa, wapigwa hadi, usiku ukirudi waenda tena ukalewa, waletwa tena leo waregelewa, ya Rasulullah nipe ruhusa. Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, la tu'ini shaitana ala akhik, usimsaidie shetani juu ya ndugu yako. Fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu. Ha? Fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu, huyu ni mtu ampenda Mungu na mtume wake. Maasiya yangu na maasiya yako bado hayajakuwa ni pingamizi kwa kuwa sisi tumpenda Mungu na mtume wake. Sasa shil faida ta'dhim Muhammad, ta'dhim Muhammad, ta'dhim Muhammad, naam ta'dhim Muhammad. Faida gani mwaipata mkae tu? Mtume alikuwa mzuri, pua yake ilikuwa ndefu, sikio lake sio lilikuwa vipi, macho yake sio ilikuwa vipi, kifua chake, mwendo wake ni kadha kadha. Naam, nasamehea madhambi yangu yote. Wapi asamzidisha nyinyi? Ikiwa aliyetolewa hukumu ya shingo yake ikatwe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuja tu kumsifu Mtume mbele yake, Mtume akapomosha ile damu yake ambayo kwamba ilikuwa tayari ashaipitisha.
Katika jumla ya watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam alitoa hukumu ya wakatliwa mbali shingo zao ni Sayyidina Ka'b ibn Zuhair الشاعر المعروف الصحابي الجليل. Kabla ya kuwa sahaba, Sayyidina Ka'b ibn Zuhair ni katika jumla ya waliomtukana Bwana Mtume Muhammad, ya waliofanya mambo ambayo ilibidi Bwana Mtume Muhammad aseme watu hawa fulani na fulani na fulani na Ka'b ibn Zuhair watakapopatikana wakatiliwa mbali shingo zao, hata wakapatikana katika astarul Kaaba, hata kama watapatikana katika al-Kaaba wakatiliwa mbali shingo zao, ikishafika hadi hiyo khalas, hata fi al-Kaaba ya Rasulullah, naam, hata mkawapata katika al-Kaaba wakatiliwa mbali shingo zao. Tangazo lilipotoka, jamaa wakamwendea Ka'b katika jamaa zake, ya Ka'b, innaka la rajulun sha'ir, wewe ni mtu mshairi mzuri sana, na twaona hakuna tutakalokuokoa ila uende kwa Muhammad mbele zake utoe shairi zako utakavyoweza uzungumze naye. Saidina Ka'b akatoka, kisa maarufu, akaenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, amwambia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, akaanza mwanzo sifa za mbali kumsifu mwanamke, bana suadu. Yani haya hayazungumzi mbele yangu na mbele yako, hayazungumza mbele ya Bwana Mtume Muhammad katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mbele ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Bana suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Mpaka akafika kumsifu mwanamke mwenyewe, anasema haifaa muqbilatan ajzaa mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tulu. Mpaka akafika sehemu amwambia sasa, huyo mwanamke ninayemsifu simkusudii mwanamke, la, nakusudia huyu, inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi lhindi maslulu. Hakika ya Bwana Mtume Muhammad ni upanga unaochukuliwa mwongozo ama mwangaza ndani yake, panga katika panga za Hindi, panga za India zilizotengezwa kwa uzuri. Mtume alayhi salatu wasalam si shair, akamkaribisha, akamrakibisha, akamwambia sema inna rasula la sayfun yustadha'u bihi Muhammadun min suyufillahi maslulu. Muhammad kutoka na panga za Mwenyezi Mungu, sio kutoka Hindi, maslulu zinazong'ara. Ikawa natija ya kukatwa shingo yake ni Mtume atoe kishale chake amtuze Saidina Kaab. Lesh ya Rasulullah, wamtuza Kaab na hali ya kuwa badali ya kuingia katika shingo yake na katika bega lake kishale chako kitukufu ilikuwa yushukia katika shingo yake upanga wako. Naam, kwa sababu huyo amekuja na madhul Mustafa. Kaif madhul Mustafa yanfa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, atakayetukuza kilichotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika ucha Mungu wa nyoyo. Sasa kunaye aliyetukuzwa zaidi ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Hizi si nyimbo tu kwamba za imbo, la, ni riwaya sahiha ambazo ziko katika kutubu sunna, katika vitabu vya ahadith. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani na al-Imam Suyuti waeleza maelezo ya matukio ya vita vya Tabuk, wakati Sayyidina Rasulillah atoka katika vita vya Tabuk pamoja na jeshi la masahaba katika mapokezi matatu wasipungua 70,000, mapokezi ya kwanza, mapokezi ya pili wasipungua 40,000, mapokezi ya tatu wasipungua 30,000. Sasa tuchukue hii hesabu ya chini kwamba walikuwa ni masahaba wanajeshi 30,000. Warudi kutoka katika vita vya Tabuk, mara Sayyidina al-Abbas alisimamisha jeshi, mwambie Rasulullah, idhan li an amtadihak, nipe ruhusa ya Rasulullah nikusifu. Sababu falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Nipe ruhusa ya Rasulullah nikusifu. Mtume alayhi salatu wasallam asimamisha msafara wa jeshi, amwambie Sayyidina al-Abbas, qul la yufdhillahu fak, sema na Mungu hatolikhizi kanwa lako.
Katika masahaba walioishi wakapata umri mrefu ni Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, mmoja katika maami zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hakuwahi kung'oa jino hata moja, kwa baraka ya dua ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ya sifa zilizotoka katika kano lake kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Katika aliyoyasema Sayyidina al-Abbas, al-Imam Suyuti na al-Imam Ibn Hajar watuambia hadithun hasan, hadithun hasan. Na waliosoma wajua hadith hasan daraja yake ni ipi. Katika aliyozungumza Sayyidina al-Abbas yaondosha jidal, yaondosha mjadala wote ulioko katika dunia. Nani wa kwanza aliyeumbwa? Mtume baada ya kuumbwa alipitia wapi? Mazazi yake yalikuwa namna gani? Na sisi tutakiwa tu vipi? Yote aliyozungumza Sayyidina al-Abbas katika abiyat za shairi zilizopungua abiyati 7 ama 8. Sio pahala pa kuifasiri kasida yote hiyo ama abiyati zote hizo, walakini kwa wasomi muhimu warudi. Al-Imam Suyuti, al-Imam Ibn Hajar wasema ni hadith hasan. Min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'i haythu yukhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin idha bada idha madha alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka almuhayminu min khindif alyaa tahtaha an-nutuqu waradta nar alkhalili muktataman fi sulbihi anta kayfa yahtariqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. والله ukisoma abiyati hizi, shairi hizi zilizozungumzwa na Sayyidina al-Abbas katika wanajeshi masahaba radhiyallahu anhum wa radu anhu wasipungua 30,000, utakuwa huna shaka katika kumsifu mtume yafaa haifai. Utakuwa huna shaka kwa wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ni nani, ni mtume ama ni Adam? Utakuwa huna shaka sira ya Bwana Mtume Muhammad ilipitia katika miondoko gani. Shida ni kwamba hatujarudi, hatujasoma, hatujafungua, hatujataka kumjua Bwana Mtume Muhammad. Waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Bal sha'airullah, mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala makubwa yanayotakiwa yatukuzwe katika dunia kama hii ni hatungeliyajua illa kupitia kwa nani? Kwa Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe walithamini embe, muembe huna habari nao. Ajib. Yani wewe embe zuri, lakini hunu muembe hunu hao, hunu haufai hata kutizama hunu. Sasa muembe ndio unaokupatia maembe, mchungwa ndio unaokupatia machungwa. Yote haya Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, sijui wa aqimu salata wa atu zaka, sijui wa man yu'azzim kullu ma fi din, yote yale ambayo yako katika dini ni thamar min thimar ma jaa biha Muhammad ibn Abdullah, ni matunda katika matunda aliyokuja nayo Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni lazima kwetu sisi Waislamu tujue namna gani tutaweza kuishi na Mola wetu aliyetuumba Subhanahu wa Ta'ala, kudhihirisha katika madhahir ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akitutizama atuona tuna athar ya kwamba sisi tuna takwa, na miongoni mwa athar ya madhahir ya kuonesha kwamba tuna athari ya takwa ya kumwogopa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa hatujajipamba katika uhakika wake, lakini hata madhahiri yake tusikose. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna at-tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni hata kama hamutakuwa ni mfano wao, kwani kujifananisha na wema ndio kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone kwamba kwako wewe pana madhari ya taqwa, kwamba wewe tuadhim sha'airahu, watukuza mambo yake, na a'adham ma adhamahu Allah, na kikubwa zaidi alichokitukuza Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Muhammad ibn Abdullah. Na ndiyo al-Imam Zainuddin ibn Abdul Aziz al-Malibari azungumza katika kitabu chake cha Fathul Mu'in, kitabu ambacho kwamba kimesherehesha na ulama tofauti tofauti. Mmoja ni Sayyidi Abu Bakar bin Muhammad Shata Ash-Shafi'i aliyeandika I'anatu Talibin katika volume 4.
Mujalladi 4, mwanzo mwanzo wa risalatu wa Fathul Muin cha al-Imam Zainuddin Ibn Abdul Aziz Malibari, baada ya kuzungumza kwamba miongoni mwa mambo ya lazima aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad kwa mzazi kumwamrisha mtoto wake ni kumwamrisha aende akasali wakati akifika miaka mingapi? Miaka 7. Na amchape yule mtoto kichapo kisichomuumiza, kisichomtia ila katika mwili wake wakati atakapofika miaka 10, na kutanganishwa katika malazi, yani watoto wa kike walale kando na watoto wa kiume walale kando. Asema baada ya hayo, wa mimma yajibu, na miongoni mwa mambo ya lazima ala al-aba, kwa wazazi, an yuarifu ama an yuallimu auladahum, ni lazima wawasomeshe watoto wao anna Muhammad ibn Abdullah wulida bi Makkah wa bu'itha biha wa hajara ila al-Madina wa tuwfiya biha. Khalas, kwamba lazima kwa mzazi mtoto wako huyu mdogo umpatie fikra mapema kwamba jua kwamba wewe katika makuzi yako haya, jua kuna mtu aitwa Muhammad. Muhammad ndiye mtume Mwenyezi Mungu. Tarehe yake mpa tarehe fupi. Ulida bi Makka, alizaliwa Makka, wa bu'itha biha, na alipatiwa utumi akatumilizwa akiwa Makka. Wa hajara ila al-Madina, na akahama akaenda Madina, wa tuwfiya biha, na akafariki katika mji wa Madina. Yule mtoto kile ambacho utakivisha katika akili yake wakati huo kwamba mtume amezawa Makka na akapatiwa utume akiwa katika mji wa Makka, akahama akaenda Madina na akafariki Madina, akazikwa Madina. Yule mtoto akiinukia ataanza kujiuliza masala, huyu mtume alizawa Makka, mimi babangu alinifundisha mtume alizawa Makka, kwani babake na mamake ni nani? Tayari arudi kusoma. Tajua babake ni Abdullah, mamake ni nani? Amina binti Wahab. Huyu Abdullah alizawa na nani? Tayari aisoma nasaba ya nani? Yeye mwenyewe automatic. Niliambiwa kwamba huyu mtume alitumilizwa akiwa Makka. Kwani alitumilizwa alipozaliwa tu ama alikuwa na umri gani? Tayari ajipatia. Kisha alihama akaenda Madina. Yapi aliyomfanya mpaka ahame akaacha mji wake kana asoma tarehe ya Bwana Mtume Muhammad bi akmaliha. Walakin itakapokuwa tuwachukua hawa watoto twenda kuwapelekea katika majumba yetu play game, ama tuwafungulie musalsalati, vipindi visoko na maana, watakuja kumsahau Muhammad ibn Abdullah. Itafika katika ule wakati wanaozungumza yati ala nasi zaman, watu watajiliona wakati mmoja wao atapita katika mji wa Madina aseme huna kana nabii, hapa kulikuwa na mtume lakini la naarifu, yani hatujui ni mtume gani, hatujui ni Nabii Allah Saleh ama Nabii Allah Lut ama ni Muhammad ama nani. Mwenyezi Mungu atuwafikie, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa salamu alaykum wal afwa minkum.